Katika hali ya hivi majuzi, machafuko yalizuka wakati wa mkutano wa ODM Orange Democratic Movement jijini Nairobi baada ya wahuni wasiojulikana kumrushia Raila mawe na kuweka kivuli hatari kwenye mazingira ya kisiasa. Kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga alishughulikia kisa hicho kwa haraka, akihusisha mapigano hayo na mizozo ya ndani ya chama. Akizungumza kwenye video iliyoibuka muda mfupi baada ya matukio ya taharuki, Odinga alikataa kuyumbishwa na misukosuko iliyosababishwa na mizozo ya makundi ndani ya chama. Aliweka lawama kwa baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa ODM, akidokeza kuwa vitendo vyao ndivyo vilivyochochea mapigano kati ya mirengo ya vyama wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM. Bila kukatishwa tamaa na machafuko hayo, Odinga alisisitiza kujitolea kwake kuweka miundo thabiti na chanya kabla ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Aprili. Aliweka wazi kuwa vitendo vya kuvuruga watu wachache haviwezi kudhoofisha azma yake ya kukuza umoja ndani ya chama na kutoa nafasi kubwa katika chaguzi zijazo. Chimbuko la mzozo huo unaweza kufuatiwa na ushindani kati ya vijana wanaohusishwa na wakuu wa ODM ambao ni mbunge wa Westlands Mheshimiwa Tim Wanyonyi na Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino. Wanasiasa wote wawili wakitazama nafasi iliyoachwa na Johnson Sakaja katika uchaguzi mkuu wa 2027 walijikuta mirengo yao ikiingia kwenye mzozo ambao ulifikia kiwango cha kurushiana mawe. Majibu ya Raila Odinga yanaakisi udhabiti wake katika kukabiliana na changamoto za ndani. Anapuuzilia mbali vitendo vya vijana wakorofi, akieleza kuwa anabakia kujikita katika kujenga chama ambacho kinasimama kwa nguvu na chanya. Huku hali ya kisiasa ikiendelea kubadilika, kujitolea kwa Raila Odinga kukabili misukosuko ya ndani kunaonyesha uongozi uliodhamiria kushinda vizuizi na kuandaa njia kwa ODM iliyoungana na yenye nguvu taifa linapokaribia uchaguzi wa Aprili. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.